Nafasi ambayo ameipata tena kwa mara nyingine katika ligi yetu ya nchini Tanzania sio mwingine ni Miguel Gamondi, kocha ambaye amepata nafasi ya kufundisha Young Africans katika misimu miwili, lakini pia akipata nafasi ya kufundisha kwenye mpira wa Afrika. Sasa Singida Black Stars ilimtambulisha hapo jana Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake Musa Ndau kama benchi lao la ufundi kwa msimu ujao wa 2025 2026. Lakini pia wakati huo huo David Ouma pia akiungana katika benchi la ufundi ambalo litaongozwa na Musa Ndau na Miguel Gamondi. Kwa hiyo benchi la ufundi la Singida Black Stars litakuwa na vyuma vitatu vizito kwelikweli, Juma ayo.
Ndio.
Yes. Sasa nafikiri tuanze kutambua kwamba kwa nini Singida wamejaribu kumtazama Miguel Gamondi Ashrafu kama kocha ambaye anaweza kwenda kuipeleka Singida Black Stars katika mazingira pendwa zaidi ya mashabiki wa timu hiyo. Msimu huu wamemaliza nafasi ya 4. Je, msimu ujao ni kitu gani wamekiwaza wakasema okay, Miguel Gamondi, Musa Ndau, chukueni nafasi?
Kwanza ni profile ya Gamondi aliyokuwa nayo. Unajua Gamondi ni mmoja kati ya makocha wazuri ambao wamewahi kupita kwenye mpira wetu hivi karibuni. Kwa hiyo yale mafanikio tu ambayo alionyesha akiwa na timu kama Yanga iliwapa wao alarm kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza akatufaa kwenye timu yetu. Lakini pia wameangalia project ambayo wako nayo. Wachezaji wako wengi wazuri kwenye ile timu na ni timu ambayo imeleta ushindani kwenye msimu ambao umetamatika. Kwa hiyo una wachezaji wazuri, then unahitaji kocha mzuri zaidi ambaye ana uzoefu na ligi yetu na amewahi kushinda. Kwa hiyo option ya kwenda kumtafuta kocha kama alivyokuwa Gamondi na msaidizi wake ambayo wamekuwa wakifanya wote kazi pamoja kwa muda mrefu ilikuwa ni option sahihi. Lakini tunakuja kuangalia ni kweli Gamondi alifanikiwa akiwa na Yanga.
Yes.
Mazingira ambayo yalimfanya Yanga akafanikiwa huko kweli Singida atakuwepo, unanielewa? Kwa maana ya wachezaji ambao wenye ubora mkubwa. Leo hii ukija ukiangalia kuna utofauti kidogo kati ya wachezaji ambao wapo Yanga na wachezaji wako Singida, ingawa pia utofauti huo sio wa mkubwa kwamba ni mbingu na ardhi, unanielewa? Kwa hiyo kwa nafasi ambayo yuko nayo kocha Gamondi na uwezo aliokuwa nao, mimi naamini anaweza kwenda kuitoa Singida pale ambapo waliishia msimu uliopita na wakaenda sehemu nyingine zaidi. Lakini tukumbuke,
Ambapo hiyo sehemu nyingine inaweza ikawaje?
kwa mfano si wanashiriki kwenye michuano ya kimataifa na Gamondi ana uzoefu na hii michuano, tumeona alifikisha Yanga robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa, unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo ile experience ambayo yuko nayo akihamisha akaipeleka kwa Singida akawa coach vizuri wale wachezaji. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza kwamba Singida wana wachezaji wazuri, lakini kuunganisha kuwa ni timu ambayo ni hatari au tishio bado hawakufanikiwa. Kwa hiyo namuona Gamondi akiwa na hiyo room ya kwenda kuitengeneza Singida kuwa bora zaidi ya hivi ilivyokuwa.
Okay, sawa sawa. Na
Mimi nadhani binafsi watu watanishangaa,
Ndio.
lakini sitarajii Gamondi kama atakuwepo Singida mwezi Januari.
Kwa muda mrefu.
Januari.
Kwa nini?
I'm not so sure, yani akilasti sana Januari kwa maoni yangu mimi.
Du, kwa nini umefikiri hivyo? Kuna vitu gani labda umeviona? Indicators gani zipo?
Binafsi kwanza namkubali sana Miguel Gamondi. Moja kati ya sifa ya Gamondi ni mtu ambaye amenyooka, ana misimamo, anajiamini sana. Yule Ndao nadhani hata kwa macho ya kawaida watu mmekuwa mnamuona kwenye mechi jinsi ambavyo amekuwa na anagombana. Ni aina ya watu ambao wako hivi. Na ukizungumza na baadhi ya wachezaji wa Yanga wanakuambia wamepita walimu wengi kwa vipindi vya hivi karibuni, lakini hawajawahi kuona mwalimu mafia katili kama Gamondi.
Mafia.
Unaambiwa Gamondi kuna siku yani mchezaji anaamka anaingia mazoezini, unamsalimia afu yuko kimya hakuitikii. Sasa unaanza kujiuliza jana nimezingua wapi? Yani nimefanya nini? Umemsalimia tu hakuitikii.
So mafia au gubu hiyo.
Unaweza ukaona ni mwalimu wa namna gani, lakini ni aina ya makocha ambao wako hivi, wamenyooka kweli kweli. Tactically nadhani ni moja kati ya walimu bora sana ambao tumewahi kuwa nao kwenye ligi yetu. Mpira ambao alifundisha tukauona akiwa na Yanga mpaka nikaupa jina la Joga Bonito, ni aina ya football ambayo iliwatesa wengi sana uwanjani. Possession based football, anahitaji kucontrol games, lakini anaamini zaidi kwamba mpira unakimbia kuliko wachezaji. Kwa hiyo anahitaji pasi zipigwe kwa haraka sana then wachezaji wajiposition kwenye nafasi. Fluidity ni kitu muhimu sana kwenye timu yake, kwa maana ya kuwa invite mawinga wote wawili kuingia ndani, lakini pia anahitaji kuwa na center forward ambaye atakuwa anahamahama, tunasema roaming number 9, ambaye atakuwa anahamahama na kwenda position tofauti tofauti, anacheza kama joker. Kwa hiyo anakuwa na idadi ya wachezaji wanne wa mbele ambao wanabadilishana nafasi kwa kasi ya ajabu sana. Ni aina ya mwalimu ambaye Ukikaa vibaya mpinzani anakuchapa goli 5. Nikitazama kikosi cha Singida, ana hao wachezaji wa kumfanya yeye afanikiwe, kwa sababu ukitazama kile kikosi kimebarikiwa kuwa na vipaji vingi sana, kuanzia golini, wana goalkeeper wa timu ya taifa ya Nigeria na amekuwa anaitwa. Ukiangalia ma center back, Asinki ni moja kati ya ma center back wazuri sana, Kennedy ana experience, Anton Trabi miongoni mwa hao ma center back wenye experience kutoka ASEC Mimosas msimu uliopita. Lakini ukimwangalia mtu kama Ande, Imol, Gadiel Michael, unaona kabisa ni watu. And then njoo kwenye midfield akina Damaro, akina Arthur Bada, akina Keyekeh, Marouf Tchakei, Soa, Rupia, possibly wanaingia sokoni tena kuongeza vyuma vingine kwa sababu Singida tunawajua vizuri. You see? Kwa hiyo ana kila aina ya mchezaji ambaye anaweza kumpeleka huko anakokutaka yeye. Lakini kwa nini nimekuambia mwezi wa pili? Naona kama uongozi wa Singida hauko serious sana kama ambavyo Gamondi yuko serious. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akasema anafanya hivi and then uongozi ukamnyoa. Kwa sababu mpaka leo siamini ni nini ambacho kilimuondoa Hans van der Pluijm Singida mpaka leo. Kwa sababu alikuwa kwenye rani nzuri sana, timu yake inashinda, inascore magoli ya kutosha, from nowhere akanyolewa. Na nadhani ni baada sio ya kusare mechi mbili kama unakumbuka Jeff.
Nani? Hans van der Pluijm.
Ambapo ukiangalia tactically huoni weakness aliyokuwa nayo Hans mpaka ananyolewa.
Aliana na muunga mikono na miguu Hans kwa hiki anachokisema. Kwa maana kwamba mimi siku zote nimekuwa doubter wa kwanza wa ambitions za Singida. Nisiwe muongo wala mnafiki katika hilo kwa sababu tuna historia na haya sio maneno matupu tu. Tunakumbuka Ernest Middendorp alizungumza maneno gani wakati anaondoka. Jamaa wako Mbeleshi Patrick Aussems hapa hapa tulikaa, mimi nakumbuka nilikaa kwenye kiti alichokaa Chikiza pale, kuna maneno alizungumza.
Ndio.
Kwa hiyo vitendo vingi ambavyo anavifanya Singida vinasaliti dhamira ya timu ambayo inataka kushinda. Huoni kama hawa watu wanataka kweli kushinda na wanataka kushinda sasa hivi, kwa sababu wanao wachezaji wa kufanya hivyo, lakini sioni ile push kutoka kwa management. Naposema management namaanisha mmiliki, yani the real owner wa ile timu.
Ambaye ni
Mimi simjui. Inawezekana hata huyo ambaye tunamjua labda sio yeye, kwa sababu kuna wakati huwa
okay.
Huyu ambaye unahisi unamjua ni nani?
anakanusha. Naam?
Huyu ambaye unahisi unamjua.
Maisha.
Hawezi kujua, ila
Sasa mbona unaonesha kama owner ana changamoto.
Alafu mjue.
Changamoto humjui owner, afu owner ana changamoto.
anawajua viongozi,
Wataje.
Na basi tuzungumzie viongozi, owner achana naye.
baadhi ya viongozi. Yuko pale CEO Mikaya. Kuna bodi leo mnakumbuka kuna bodi iliwahi kutajwa ambao wapo mpaka kina Fatima Dewji, yuko Hussein Nyika, umeelewa?
Bodi ipo pale watu karibia 20 hivi. Tuongelee hao. Ndio.
Kwa hiyo
Unaona wanakosa hiyo push ya moja kwa moja.
hawezi kuwa nayo, sio tu anakosa, hawezi kuwa nayo, anaweza wakawa nayo kwenye timu nyingine.
Muibukano.
Muibukanu yuko pale,
Ni HR. Muhimu ni HR.
Sasa hivi.
yuko jamaa wetu Raman Swanzulimo.
Bado ni kiongozi.
Kwa hiyo Gamondi ni kocha mzuri, hakuna mashaka juu ya hilo, na ukiangalia CV yake unaona kwamba ni mtu very ambitious, na kwa aina ya wachezaji ambao Singida inao, possibly amevutiwa na anaiona Singida kama labda carbon copy ya klabu aliyokuwa Yanga, kwa sababu Juma, kwenye michezo you are as good as your players.
Ndio.
Yani wewe jeuri ambayo unaipata kama kocha ni kulingana na wachezaji wako, na ndio maana hata Pep Guardiola kuna wakati aliwahi kumsifia Marcelo Bielsa akisema kwamba yeye anamkubali sana Marcelo Bielsa kwa sababu huwa anaenda kwenye timu ambazo yeye Pep hawezi kwenda, alafu Marcelo Bielsa anaenda kwenye hizo timu anatoboa.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wako pale, kila kitu kipo. I doubt kuhusu malengo yao kama timu, ndio kitu ambacho na mashaka nacho makubwa.
Kama timu.
And I think Miguel Gamondi Januari anaweza akavuka vuka, lakini haitokuwa muda mrefu.
Na manake
Lakini malengo ya timu Juma samahani au swali lako ulikuwa unauliza kwanza.
yeah, sawa. No. Tuko sawa.
Malengo ya timu ameainisha hapo Masanza, na bila shaka hawataki kutoka kwenye top 4 kama msimu uliopita jinsi ambavyo ilikuwa.
Naam. Yeah. Yeah.
Means malengo yako wazi. Kama Kama jinsi ambavyo unasema kwamba una mashaka na malengo ya timu, wakati malengo ya timu tayari yameshabainishwa, huoni kwamba tayari Gamondi anajua ni kitu gani ambacho anapaswa kwenda kukifanya, au ni malengo ambayo ni makubwa kuliko kile ambacho kipo Singida Black Stars?
Kwenye wimbo wa DMX wa Ruff Ryders Anthem, najua wewe uzuri ni mwana hip hop, ule utafute ule wimbo, tafuta ile explicit version ile.
Sawa.
Mwishoni pale kuna maneno, ngoma imeisha ile kwenye outro pale, alisema talk is cheap. Kuna maneno mengine hayafai mwishoni huko, lakini zingatia kwenye hapa talk is cheap.
Kuzungumza ni rahisi.
Yes, siku zote kuzungumza ni rahisi, na narudia kauli yangu kwamba Singida wanaweza wakakwambia hivi, lakini vitendo vyao vinasaliti hayo maneno,
Vitendo kutoka kwa viongozi wao.
vitendo vyao ambavyo tunaviona hivi. Na niliwahi kutoa hapa mfano siku wa Mwalimu Nyerere wakati anazungumzia approach ya viongozi wa chama wakati ule enzi za Azimio la Arusha, akasema kwamba sisi watu wenye akili tuliona tu kwamba matendo ya viongozi wetu hayaakisi yale tuliyokubaliana kwenye Azimio la Arusha. Kwa hiyo tukajua tu kwamba hapa Azimio la Arusha, sentiments hizo hizo kwenye ile la Gamondi na Singida. Na nimekupa mifano, alipita pale Ernest Middendorp, manake na alifanya, kuna interview aliwahi kufanya na Robert Marawa kwenye Marawa 47, ile show yake iko YouTube pale.
Yeah.
Alieleza issue za kupangiwa timu ambazo alikuja kuzizungumza pia Patrick Aussems. Aliwahi kusema Patrick Aussems kwamba kuna issue za kupangiwa timu. Kwa hiyo hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo wewe huwezi kumuita Gamondi alafu ukampangia timu.
Uwezi eh?
Yani Gamondi amekuwa Afrika hapa kwa miaka zaidi ya 25, anafundisha mpira kwenye maeneo mbalimbali, Morocco huko, South Africa, Algeria, kafika Tanzania hapa, kila sehemu.
Kwa hapo wanaopanga timu wajipange.
Alafu wewe unamuelekeza jinsi ya nani, jinsi ya kupanga timu.
Ya kupanga. Okay, kwa hiyo Kamanda unamaanisha kwamba makocha ambao wamepita Singida Black Stars wamekutana na hiyo kadhia?
Hawezi kukubaliana na hilo jambo. Si ndio amesema? Makocha wawili wameongea.
Kwa mfano David Ouma pia. David Ouma vipi?
Yeye anapangiwa labda.
Sasa hiyo ni labda.
Sasa wewe hajalalamika na unajua kwenye maisha
Hajalalamika, anaweza anakubaliana na kinachotokea.
Au inawezekana mpaka akiondoka, maana wengi tunawasikia akiwa anaondoka. Unajua sasa hivi anaweza akawa anakaa pale anavumilia, akipata ukifika muda wa kuondoka ndo anasema bwana, pale kulikuwa na mengi sana ambayo mlikuwa hamyajui.
umeelewa. Kwa hiyo sisi tutachukua maneno ya Patrick Aussems na mwenzie Dennis Kitambi na Ernest Middendorp kwamba hayo ni maisha ambayo amekutana nayo pale, na kama haya maisha yataendelea kwa Gamondi, I can assure you watu dumu pale.
George, kumleta tu Gamondi tayari unaona hii ni timu ambayo inataka kushindana kabisa kwa ajili ya ubingwa wa ndani na pengine kufanya vizuri na kufika mbali kimataifa.
Yeah, as long as wanaweka fedha ya kutosha kwenye usajili wa wachezaji, lazima utengeneze malengo ambayo yanaendana na hicho ambacho unakifanya, kwa sababu ukiangalia Singida Black Stars kuna wachezaji wengi sana ambao wana ubora wa hali ya juu, lakini vile vile ni wachezaji ambao unaamini kama unapata mahitaji yote ya msingi ndani ya timu, ni unaweza kutengeneza timu ambayo inaweza kuleta ushindani zaidi na kuchallenge for title, japokuwa sio jambo jepesi kiasi hicho. Lakini ujio wa Gamondi, hata jana mimi nilisema kwenye Joga Bonito, sijui ni nini ambacho kitatokea huko mbeleni, lakini tu kupata uthubutu wa kwenda kumpropose ama kumpelekea proposal Gamondi na kuiaccept kwamba okay fine, naweza nikaja tukafanya kazi, wakaingia makubaliano ya kimikataba na wakasainishana.
Ndio.
Mwisho wa siku kinachosubiriwa ni ujio wa mwalimu na kutambulishwa kwenye team and then waanze maandalizi ya pre-season. Na nakumbuka jana Kiza nilimuuliza Masanza kwamba ni lini wataanza pre-season, akasema nyewe maandalizi yao ndio wameanza sasa, kwa maana kwamba kumleta tu Gamondi ni sehemu ya maandalizi. Ni kocha mzuri Juma, ni kocha mzuri. Mimi nachotaka kuamini katika hizo changamoto ambazo wenzangu wametoka kuzizungumzia hapa, yes, ni baadhi ya vitu ambavyo vinadunisha maendeleo ndani ya timu. Huwezi kujenga timu imara kama kila siku unatengeneza utamaduni mpya katika hilo eneo ama katika hiyo taasisi. Kwa hiyo anakuja Gamondi, ukiangalia hata tu makubaliano ya kimkataba kwa maana ya muda ni mwaka mmoja. Unajiuliza kwamba yes, wamempa mwaka mmoja, lakini ukiangalia wasifu tu wa Gamondi na unajiuliza ipi ni dira ya Singida Black Stars na yapi ni maono Ya muda mrefu ya Singida Black Stars. Nini wanakitengeneza hapa kwa wakati huu na nini wanajenga kwa wakati unaokuja.
Moja. So una mashaka na muda ambao amepewa kwenye mkataba wake?
Yeah, of course, na mashaka. Of course
Kwani mwaka mmoja unatoa ishara gani kwenye mkataba ambao anasaini kocha?
ni short term project. Ni
Sio kwamba wanajaribu kumpima.
huwezi kumpima mtu kama Gamondi, brother. Kwangu mimi huwezi, kwa sababu mpaka anafika pale kuna sehemu amesha prove. Na kama unaamini kabisa, kwa sababu naamini kwenye makubaliano yao hakuna mwalimu anakuja kufanya kazi sehemu ambapo anaamini hatapata mahitaji yake ya msingi ama hamna mahitaji yake ya msingi. Lazima naye atakuwa amefanya uchunguzi wake kujua aina gani ya wachezaji wako pale. Na bahati nzuri alikuwepo hapa msimu mmoja nyuma, Gamondi tulikuwa naye hapa na au Singida Black Stars walikuwepo kwenye ligi na ameshawahi kukutana nao. Kwa kuna baadhi ya vitu kwa picha ya nje anavijua na anaviona tu kwamba wana wachezaji wa aina hii. Yes, kuna baadhi ya wachezaji Singida wanaweza wakauza, lakini naamini watakuwa
Bado wanaweza kaleta na wengine wazuri.
yes, watakuwa wamemwambia bwana, hata kama tutamuondoa labda Soa, sijui Lupia, Malf Shakei, tunaweza kwenda sokoni, na mpaka sasa hivi inawezekana katika wachezaji watano tunawahitaji, wachezaji watatu tumefikia 90% ya kuwapata, na wana quality 1 2 3, wasifu wao ni huu hapa, wanaweza wakakidhi mahitaji yako ya msingi. Kwa hiyo bado unajua Juma, ujenzi wa timu unaanzia kwenye eneo la uongozi wa juu zaidi. Na mwalimu hata we mzuri vipi, bado atahitaji kutengenezewa mazingira chanya ya kufanya kazi. Mimi naweza nikakwambia, mimi najua sababu ni kwa nini makocha wengi wanaenda Singida wanalalamika kupangiwa vikosi.
Tuambie sababu.
Siwezi kuisema hapa, lakini ni
Sasa
Usingesema sasa.
sababu ambayo ni very sensitive.
Itaje sasa.
ambayo ni ipi sasa?
Sasa nimekwambia siwezi kuisema hapa kwa
Hawezi kuita.
Sasa kwa nini umegusia?
sababu no, mimi nilipewa taarifa.
Tukienda off record nipe mimi nitaisema.
Sawa.
Alafu msala
Kwani kamanda wewe hujui?
Baada ya dakika 16.
nitaubeba mimi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.